Wapenzi, nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo leo. Sisi ni Rehoboth, tunaingia katika somo letu siku ya leo ili kuendelea kujifunza kuhusu vitabu hivi muhimu sana, na tupo katika kitabu cha Tora ambacho ni kitabu cha mwisho cha kumalizia cha vile vitabu vitano vilivyoandikwa na Musa na ambavyo ndio msingi wa Biblia. Bila kujua hivi vitabu na kuvielewa, lakini ni siri kubwa imefichwa ndani yake, kwa sababu ni code ambayo imefichwa ndani, ambayo ukiweza kuifahamu na kujua kiasi, utaishi maisha mazuri sana katika ulimwengu huu ambao Mungu ametupa. Kwa hivyo, wapenzi, ningeomba tuingie katika somo letu, na tulikuwa tunasoma sura ya 32 na tukaita sehemu tuliyosoma 32a. Sasa ndipo tunaingia sura hii ambaye tunaendelea naye hiyo ya 32, na leo tutaita B, hapo tukianza mstari wa 25. Lakini ningependa uangalie mstari huo wa 24, utaona vile Bwana anasema kupitia Musa akifundisha wana wa Israeli wimbo huu. Na niliwaambia huu sio wimbo ule wa kuimba tu, lakini ni amri ambazo Mungu anapeana na jinsi ambavyo na sheria na hukumu ambazo zitakuja wakati Musa atakapoondoka, yani atakapolala ama atakapofariki, vile watu watakengeuka na kuanza kutenda mapenzi ya mataifa, nao wataondoka katika njia za Mungu. Na ndivyo watu wengi hufanya, hata wakiwa na wachungaji wao makanisani na kwinginepo. Mchungaji wao akiondoka, wengi wao hupotea na kurudi katika ulimwengu na kuanza kuingia na kutenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hivyo tunaona jinsi Mungu atakavyofanya wakati Musa hatakuwepo na wakati watu watakengeuka waanze kufanya mambo yao. Mungu atawaachilia na uchungu mkubwa sana, na anasema watakonda kwa njaa, yani watakuwa na ukosefu hata wa vyakula, na maarifa na hekima ya Mungu hawatakuwa naye, na watakuwa wakifa ovyo ovyo kwa sababu wamemwacha Mungu. Wataliwa na makaa ya moto, yani mambo yote yatakuwa magumu kwao. Wataona ni kama wamewekwa kwa moto ambao unawaka makaani, na hata hawana amani kabisa, na uharibifu mkali utawatokea wakati huo. Nitawapelekea meno ya wanyama wakali, yani wataliwa, hakuna mahali watakuwa na amani. Wanyama wakali, yani watu wabaya, wanyama wa mwituni, na vile vile hata binafsi wananchi ama watu ambao wana ubatili, watu wabaya, watu katili. Kwa hivyo Mungu ataachilia. Wakati tumeacha njia za Mungu, Mungu hutuachilia tung'eng'ane na ulimwengu. Na ulimwengu, tafadhali niwaambieni ninyi mnaonisikiza, ulimwengu hauna amani na ulimwengu hauna uvumilivu. Ukitendana ama ukifanya na ulimwengu, wakati utawakosea kidogo, hao watakumaliza tu na hawana huruma. Ndio unaona wakati mwingine mtu kama kwa mfano ameiba, mtu amepatikana ni mwizi kati ya watu, kabla serikali kuja na kumsaidia, basi huwa watu wamemchukua na kuchukua hukumu ndani yao. Nimeona juzi mtu mmoja, sijui alikosea nini, sijui kama ni ukabila ama ni nini, katika mambo ya runinga hii, anachukuliwa na wengine, na nasikia lugha hilo wanaongea na ielewa, wanaasha moto mkubwa, wanamshika wawili wapa, wanamtupa ndani ya moto akiwa hai. Mke wake analia, watoto wanalia, lakini dunia ni katili, dunia haina amani. Wapenzi, ni vizuri kutulia upande wa Mungu ambapo utatulia, kwa sababu Mungu tayari ameshatoa onyo na akaambia Musa, waambie wana wa Israeli, na ndio nawaambia siku ya leo ati wakati huo ataachilia meno ya wanyama wakali. Yani sijui kama umeshaelewa mwanadamu ni nani. Mwanadamu ni mkali, ni mubaya kuliko wanyama unaona, kwa sababu yeye anaweza tuliza mnyama yeyote, anaweza fuga nyoka, anafuga simba, anafuga ndovu, anafanya mambo yote, anafuga vyote. Lakini huyu mwanadamu hawezi fugwa na hawa wanyama, hata wengine hutoroka wakimuona. Kwa sababu gani? Wakati huu mwanadamu ameachiliwa, akose kuwa na amri za Mungu ndani yake na akose kuogopa Mungu, basi huyu huwa ni zaidi ya mnyama, atakuwa ni kitu kibaya Na ndio naona watu wanauana sana, na ndio naona neno la Mungu linatuletea kuwa watulivu na watu wa kuelewa na watu wa kukaa kwa amani. Bila kuwa na neno la Mungu, bila watu kumwogopa Mungu na kukaa katika njia zake, hata dunia haiwezi kuwa na amani. Basi pamoja na sumu ya wadudu, yani hata wadudu wakikung'ata, wakikuuma, siafu na wengineo na nyoka wale wa mavumbini watambaao, hao wote wakikuuma itakuwa ni kifo tu, itakuwa ni madhara, yani hautakuwa na amani kabisa. Mambo haya yataachiliwa, na ndipo unaona wakati mtu anakataa kukaa upande wa Mungu, anakutwa na masahibu mengi sana, anakutwa na shida nyingi, kila wakati hana amani, furaha yake anaona kama yuko sawa na hayuko sawa. Kwa hivyo wapenzi, hebu tuendelee. Angalia mstari wa 25 hapo. Nje upanga utawafifiliza na ndani ya nyumba utisho. Utaangamiza mvulana na msichana virgin, yaani na msichana anyonyaye pamoja na mwenye mvi. Basi angalia hapa Mungu anasema nini? Anasema nje upanga utakuwa unamaliza watu, yaani kuwafifiliza, yaani ni kuwakata kule nje, yaani hakuna amani. Ukitoka ndani ya Mungu hakuna amani pale nje, ni upanga unapitia pale ukiua watu, ukiangusha. Na anasema hata ndani ya nyumba ukiwa pale ndani hautakuwa na amani, utakuwa unatishika, unaona utisho, yaani mambo ya kuogofya, unaogopa kwa sababu hata nyumbani kwako hakutakuwa na amani. Vile vile ukienda nje upanga utakuwa na kusubiri pale, yaani mambo ya tabu ambayo hauwezi kuyatatua. Kwa hivyo wapenzi, anasema nini? Hata wasamehe. Anasema vijana wavulana, the youth, atawamaliza, atawamaliza hao, atawaangamiza. Kuangamiza ni kumaliza kabisa. Na vile vile anasema hata msichana, hata wale wasichana hawajaolewa, hawajajua mambo ya kuolewa na mengine, virgins wote, ama bikra, atawamaliza wote. Kwa hivyo unaona anapiga hii mbegu kwa sababu walimjua na sasa waliondoka katika njia zake. Mungu akaingiwa na wivu, akawa na hasira. Basi anasema hata anyonyae, yaani watoto wadogo wanaonyonya wazazi wao, infants, hata hawa atawamaliza. Si tulisoma mahali pengine juzi tukaambiwa hata mama wazazi wanapozaa watoto wao watawala, watawakula kwa sababu ya mambo ya dhambi na kuingia katika mambo ya mataifa. Na kwa kweli hata leo tunaona watu wanakula watoto, watu wanakula watu wazima. Tumekuwa na historia hapa, tumeona serikali kwa mfano hapa tuko Marekani, unaona wanagundua nchi kama zile, kama kule state za Chicago, unakuta kuna mahali ambapo kulikuwa na mafactory watu, kumbe mili ya watu huko inafanyiwa parking na nini, yani mambo mabaya inatendeka siku hizi, na ni vizuri watu wa Mungu kutahadhari. Hata katika nchi zingine unakuta watu wanatolewa dhabihu, wanatolewa sacrifice, kafara za damu unaona watu wanakufa kila mahali, na wale hawafi wanauawa na viongozi na wengine, inakuwa ni kafara. Yaani watu wamekosa heshima. Ni Mungu ameachilia, ameachilia kwa sababu amekuwa na hasira na wivu, kwa sababu anapotuelekeza katika njia zake alafu tunaacha, Mungu huwa hafurahii. Kwa hivyo anasema hata watoto wanaonyonya, vijana na wasichana wote ataangamiza, atawamaliza. Na vile vile anaongeza anasema hata wazee wenye mvi kama sisi na wengine ambao tukiondoka katika njia za Bwana atatumaliza vile vile. Amesema na mwenye mvi, yaani mwenye ameanza kuwa na nywele nyeupe, ana nywele nyeupe, amekaa namna hiyo, anaona kama anajua sana na ametoka katika njia za Mungu, wote wataangamizwa, kizazi kitamalizwa. Na kwa hivyo wapenzi, na ndio unaona mambo haya yalianza kutendeka ukiangalia mwaka wa 70 AD, wakati ambapo Yesu aliposulubiwa na akawa ameenda kabisa, na ikawa sasa watumishi wake wafuasi walipokuwa wanaendelea na Injili mwaka wa 70, ndipo ambapo huyu mfalme Nero wa kule Urumi aliweza kubomoa hekalu ya Bwana. Ikabomolewa hekalu iliyokuwa imejengwa. Ilipobomolewa, wana wa Israeli wakatawanyika kote ulimwenguni, wakapotea, wengine wakaenda nchi za mbali, wengine Uhispania, wengine Jerumani, wengine nchi za mbali, wapi, kila mahali wakatawanyika, na wengine India na kule kwingine. Na wakati unasoma historia hivi vile walitawanyika, walibaki wachache tu. Na sasa baada ya kutawanyika huko mwaka wa 70 walianza kurudi Miaka hii ya 19 ya elfu karibu 2000 ndipo walianza kuanza kurudi pamoja, wakaanza kutengeneza vyama vya Zayuni na dini ikaanza kujulikana vizuri na watu wakaanza kusimama, kwa sababu ilikuwa ni mizimu. Ndipo sasa mambo yakaanza kurudi njia ile Bwana anataka. Nataka uelewe ya kwamba hii neno lilifika, walitawanyika wakapotea wote, wengine wakamezwa na Waasiria na mambo kama yale. Kwa hivyo wapenzi, ni vizuri sana wakati unaposikiza habari hii, hii ambayo ni neno la Mungu ambalo liko hai, uweze kuliweka maanani sana. Na anasema, nalisema ningewatawanyia mbalimbali, nikomeshe kumbukumbu lao kati ya wanadamu. Yani aliondoa kabisa kumbukumbu, yani hali ya ukumbusho, kitu ambacho inaonyesha the knowledge ya hawa watu ikaondolewa, ikasafishwa. Unajua kuna wakati ambapo hata wewe unayenisikiliza unaweza toka mahali na watu wasahau kabisa mambo yako. Kuna wengine hata akifa leo watu hawatakumkumbuka, atasahaulika wiki moja tu baada ya kuondoka. Hiyo ndio unaona kumbukumbu, mambo ambayo yangekumbusha watu juu yako, Mungu ataondoa yote. Hakuna watu watakukumbuka, mambo yako yatasafishwa, yatakuwa kama daftari limesafishwa, limekuwa nyeupe, halina mambo yako. Na ndivyo unaona watu wengi wapenzi, unaona mtu mwingine anaweza kuwa nafariki, unasikia watu wanasema hata afadhali amefariki, amekuwa shida kwetu. Si unaona huyu mtu amesahaulika. Na kuna mwingine akifariki, unasikia watu wanasema oh, Mungu anachukua wale watu wazuri, hawadumu, ndio watu ambao tunakumbuka na mambo kama hayo, na vitendo ulivyotenda, kwa sababu neno la Mungu linasema mambo uliyotenda yao yatakufuata. Kwa hivyo wapenzi, waangalie sana. Bwana anasema atamaliza, atafanyia, atawatawanyia mbali, atawaondoa. Na hawa ni wateule, ni watu ambao ni wateule, ni watu ambao wanamjua Mungu na wameondoka katika njia zake. Na anasema kumbukumbu zao hazitakumbukwa kabisa, isipokuwa naliogopa makamio ya adui, adui zao wasije wakafikiri uongo, wasije wakasema nini? Mkono wetu umetukuka, wala Bwana hakuyafanya haya yote. Yaani Mungu anatueleza ya kwamba kile kitu kinamzuia kumaliza watu kabisa ni kwa sababu hataki adui aone kama ni yeye ametenda. Yaani hasira za Mungu zisionekane kama adui atachukua aseme ni mimi nimetenda hivyo, lakini Mungu anazuia wakati mwingine, yani hata akiwa katika ile hasira yake anafika mahali anaangalia, hapana, hii nikikubali ipite itaonekana ni kama adui ambaye amefaulu na ionekane ni kama ya kwamba alisema uongo. Lakini hata ingawaje hivyo, watu bado wanakuisha. Kwa hivyo kuna kiwango fulani Mungu hufika, anaanza kufikiria ile mamlaka yote ama utukufu wote usirudi kwa yule ambaye ni adui. Na ndio wakati unaona katika kitabu cha hiyo Zaburi 23 anasema nitakuandalia meza mbele ya adui zako. Ingawaje unafanya vibaya, lakini Mungu bado ana huruma nyingi, ana huruma, anakurejesha tu. Lakini kumbuka, wewe ndio unayemuovu Mungu, wewe ndio unafanya Mungu akasirike namna hii. Na anasema mkono wetu lazima utatukuka, ni lazima utainuliwa hata kati ya maadui. Hata ikiwa umetenda vibaya, hakuna wakati Mungu atarudi chini ya adui, atakuwa pale. Wewe ndiye utakayeangamia, wewe na ukoo wako. Kwa hivyo wapenzi, wakati nasoma mambo kama haya ambayo tunaongea nawe siku ya leo, ambaye Musa aliambiwa atoe kama wosio wake wa mwisho, ikiwa ni wimbo wake kwa wana wa Israeli, vile watakavyokuwa baada yake kuondoka. Nataka kuwakumbusha ya kwamba ni vizuri wapenzi, kama umeamua, kama Mungu alikuita, tafadhali kaa upande wa Mungu ili usije ukakutwa na maafa haya ambayo yatakuwa ni mabaya, kwa sababu hata ikiwa atarudia watu wake awarudishe katika milki yake, lakini kumbuka wengi watakuwa wamekufa, vizazi vingi havitakuwepo. Na kwa hivyo wapenzi, omba Mungu sana, hata nami niombe Mungu sana, tuwe wakati ambapo Mungu anafariji watu wake ambao anawapenda wewe na mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunasimama katika kanuni zake, amri zake, sheria zake na hukumu zake. Maana hawa ni taifa wasioshauri wala fahamu hamna ndani yao. Yaani hawa watu wanaoasi, watu ambao ni adui na watu ambao ni waasi, kwa sababu hata ukiwa katika huduma ya Mungu na wewe umekuwa mwasi, wewe ni adui. Anasema ya kwamba Hii taifa hilo linakuwa la uasi namna hiyo. Ni watu wasio na mashauri, watu ambao hawawezi kushauriwa. Ukimwambia tafadhali acha hii njia tukae namna hii, yeye ndio anajua sana, hakubali, anaenda kufanya mambo yake. Kwa hivyo wapenzi, na hawana fahamu, hawaelewi. Unajaribu kumfahamisha hivi, kama vile ambavyo sasa tunaendelea kusoma neno hili na kujifunza, na huyu mtu afahamu, anaanza kufanya mambo yaliyo tofauti, na anasikia na maandiko yalivyo, na vile vile anasikia kuna tangazo hata katika redio, runinga na kwingineko, lakini bado ana akili za kutokuwa na ufahamu. Unaangalia watu, yani unawaeleza, wanasikia kila mahali. Hata hizi nyimbo wengine wanaimba vilabuni, wengine wanasema vile wanajua Mungu, lakini bado hawaji upande wa Mungu. Kwa hivyo ndio maana hili taifa hawana ushauri, you can't cancel them. Hauwezi kuwaeleza, hawasikii, na vile vile hawana fahamu, hawataki vile vile kuelewa. Ni kama akili zao zimepofuka, zimeharibika kabisa. Ndani yao hakuna chochote kilicho kizuri. Laiti wangekuwa na akili, yani hata wakafahamu haya ili watafakari mwisho wao. Yani afadhali kama tu, yani laiti kama tu wangekuwa na fahamu kidogo, kama wangekuwa na akili waweze kujua hii dhambi wanayopitia, mambo ya uasi wanayotenda, mambo wanayopitia kinyume na Mungu, mambo ya kutokuwa na ufahamu, waone maisha yake itakuwaje, yani hatima yake, mwisho yake itakuwaje. Ukiangalia namna hiyo, yani wakati ambapo unaona mambo yamekuzoba sana, mambo yamekuja sana, mambo yanakusukuma sana, kila wakati ni vizuri kujua ati nikitenda hili jambo ama nikifanya hili jambo, matokeo yake yatakuwa namna gani? Ndivyo Bwana anataka kutueleza hapo katika mstari wa 29. Anatuambia kama tungekuwa na akili kiasi, kama tungekuwa na akili tu, tuweze kufahamu vile Musa anavyotueleza juu ya wimbo huu ama mawaidha haya ambayo yalikuwa ya mwisho, basi tungeweza kujua hatima yetu. Yaani tunaweza kutafakari mambo yatakayotokea baadaye. Kwa hivyo wapenzi, hakuna jambo ambalo linatendeka bila kuwa na mwisho wake na hatima yake. Yaani hata chakula ukiweka jikoni uanze kupika, hakijaiva bado ni kimbichi, lakini ukipika mwisho wake lazima kitaiva ili uweze kula. Kwa hivyo kila kitu kina hatima yake. Maisha yako yana hatima yake, lakini maisha yako hasa inakutegemea wewe vile utakavyofanya na kuishi katika njia za kuwa mtu ambaye anampenda Mungu wake na anajaribu kwa vyovyote kupitia maombi na kuomba na kusoma neno la Mungu kuwa anafahamu Mungu anataka nini, naye Mungu anamsaidia kwa Roho wake Mtakatifu. Basi mmoja mmoja angefukuzaje watu 1,000? Wawili wangekimbiaje 10,000? Kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana asingaliwatoa. Kwa hivyo wakati unasikia ati mtu mmoja atafukuza watu 10,000 ama watu wawili wangekimbiaje 10,000 waondoke pale, wangekimbizaje watu 10,000? Ni kujua hizi ni nguvu za Mungu. Kama hauna huo ufahamu, hauwezi kuelewa. Ujue ya kwamba si huyo mtu anafukuza hawa 10,000, ni nguvu za Mungu zikiwa ndani yake ndiyo mambo hayo yanatendeka. Na kwa hivyo wapenzi, ni Mungu hutuwezesha yote ndani ya yote. Hakuna kitu unaweza fanya wewe peke yako bila Mungu kuwa ndani yako, bila kukuongoza, lakini sisi ndio tunayokuwa na roho ya uasi. Kwa hivyo kama si Bwana asingaliwatoa, kama Bwana hangetutoa katika huo uharibifu wetu na katika hizo vita tunapigana na adui zetu na kuwafukuzia mbali, ni Bwana hututoa katika hatari hizo. Kwa hivyo wapenzi, maana mwamba wao si kama mwamba wetu. Mwamba wa watu wa ulimwengu wale wanategemea, yani mwamba wao ni shetani. Mwamba wao si kama mwamba wetu. Yani kuna mwamba, mwamba unaelewa, is the rock. Mwamba ambaye Yesu ndio ule mwamba ambao tunategemea. Wale vile vile wanaoabudu mifano na vitu vingine wana miamba yao ambao wanasema, lakini si kama ya Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu kuliko wote. Hata adui zetu wenyewe ndivyo wahukumuvyo.
Hata adui wana hukumu zao ambazo huendelea nazo, kwa sababu hata ukiingia katika hali ya uharibifu, hali ya kuharibu, hali ya kutoa zile dhabihu na mambo mengine, sadaka kwa yule mwovu shetani, mwisho wake atakuadhibu. Kwa hivyo ana sheria zake za kukuaibisha na kukumaliza kabisa. Usidhani ati utakuwa pema. Kwanza huyo huharakisha sana ili usije ukaokoka, anakuondoa haraka haraka kwa njia ya ajabu ajabu. Kwa hivyo maana mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma. Yaani huu mzabibu ni ule wanaotengeneza nao mvinyo. Yaani wanapokunywa inakuwa ni ile ya Sodoma. Munaelewa Sodoma ni mambo ile ya tabia mbaya, uhanisi, mambo ya kubakana, mambo ya kutenda kinyume na vile Bwana alivyoumba watu. Kwa hivyo anasema hata ile wanayokunywa na vile wanaona kama wanatenda vizuri, yote wanatenda maovu na kuharibu hata miili yao, kwa sababu ni mambo ni kama yani ni mzabibu wa Sodoma umemea katika hali hiyo ya dhambi ya aina hiyo. Na nao ni wa mashamba ya Gomora, nao vile vile ni wa kule Gomora. Yaani kumbuka vile Gomora na Sodoma kulivyokuwa na dhambi nyingi wakati Lutu anaondolewa huko. Hiyo dhambi kubwa inakasirisha Mungu, hata anatoka mbinguni anakuja kupiga na radi na uberiti. Hayo ndiyo tunaelezwa mahali hapa. Yaani dhambi imekuwa kubwa, kwa sababu angalia sasa, wewe unanisikiza wakati huu, angalia mambo unayosikia hata kwa wahubiri, hata kwa manabii wale wametokea wa urongo, utaona ya kwamba mambo yameharibika sana katika ulimwengu. Watu hawaaminiki, watu wanakuja kwa jina la Bwana, lakini matendo wanayotenda ni maovu hata kuliko vile ambavyo unaweza kueleza. Kwa hivyo ndio mizabibu yao, mambo wanayotunywesha, mvinyo wanaotunywesha hawa katika madhabahu na kwingineko tuendako, inakuwa ni mbaya, ni Sodoma na Gomora. Nimesikia kesi moja ambayo nilikuwa nasikiza jana, nikasikiza mahali, nikasikia katika nchi fulani. Sipendi sana kutajataja nchi, lakini mtajua kwa wale wanapata habari namna hii. Unaangalia unaona ati mke ameolewa na mume wake, mume anaandikwa na mtu mwingine kuwa dereva katika kazi yake, na huyu mume anapoandikwa sasa si mwanamke ananyang'anya huyu mke mume wake, ni mume huyu amemwandika kazi, anamnyang'anya huyu dereva, anamuondoa kwa mke wake, anamuoa yeye. Yaani amekuwa mwanaume, na ni Kenya tu, amemuoa mwanaume, amemtoa kwa mke wake, amemuoa yeye. Angalia hii dhambi ya Sodoma na Gomora imekuja hata kubomoa. Sasa si vile tulikuwa tunasema wanawake wanaharibu nyumba za wengine, hapana. Sasa wanaume vile vile wanaolewa, wanaacha boma zao, wanaolewa na waume zingine. Mambo imekuwa mbaya wapenzi, dunia imekuwa giza. Ni vizuri wapenzi, mtembee katika nuru. Yesu akasema yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Yeye Yesu ni nani? Yesu ndiye neno. Neno hili ukilijua na uliweke maanani, utakuwa nuru na utaweza kuona yote ambayo yanakuwa ni maovu mbele zako na ukae upande wa Mungu. Dunia imeharibika, imeingia giza. Zabibu zao ni zabibu za uchungu, vichala vyao ni vichungu tu. Yaani unaona zabibu wanayotoa, mazao inayotoka ndani yao. Hawa watu ukikaa kati yao, ile mambo inatoka ndani yao ni mambo mbaya, ni mambo machungu. Hakuna kitu kizuri wanatoa. Na vichala, unaona kama matunda yamekuwa pamoja, unaona zabibu zikiwa pamoja wakati unavuna, zinakuwaga zimekaa pamoja namna hiyo, nyingi pamoja, ndio tunaita vichala, yani kwa kizungu cluster. Kwa hivyo wapenzi, ati hata ile wingi wao wakiwa pamoja, unafikiri kuna utamu ndani yao, yote ni uchungu mtupu. Hakuna kitu utakula cha maana kati yao, hakuna wema uliopo kati ya watu. Hata mazao yao na maneno wanayonena yote ni mabaya. Ndio inafika wakati mwingine mtu anafika mahali anapunguza marafiki ambao hawana faida kwako, ambao wakija kila wakati wanaongea uovu, wanaongea mambo mabaya namna hiyo, hakuna haja ya kwenda nao. Ndio tukasikia hata wakati moja tunaambiwa katika vitabu ya Zaburi ni vizuri kuondoka kati ya hao wasioamini, ili wasije wakakuambukiza ugonjwa wa kutokuamini. Kwa hivyo wapenzi, na ni vibaya sana mtu ambaye amesikia neno kama sasa tunalifunza hivi, kama sasa tunaliongea tukiwa pamoja, unalijua kabisa kwa sababu halitatoka ndani yako, halafu urudi katika dhambi, urudi kwenda kunywa ile mizabibu ya Sodoma na vile vile inayotoka katika mashamba ya Gomora, yaani mambo maovu na zabibu za uchungu na vichale vyake Hata vitu ambavyo ni vichungu kabisa. Yaani unaingia katika dhambi, unarudi katika dhambi na unajua ni makosa, kwa sababu hilo neno haliwezi kufa ndani yako, liko hai na hilo ndilo litakuhukumu. Wapenzi, wacheni waambie, kule mbinguni ama mahali tutafika kuhukumiwa, hatutahukumiwa na watu ama majaji wa mahakimu wasimame pale. Hapana, neno ulilotenda mbaya kinyume na Mungu ndilo litakuhukumu. Kwa hivyo wapenzi, neno tunalosikia hilo ndilo litatuhukumu, kwa sababu tutajua pahali tulipokosea, hilo neno tulikataa kutii. Mvinyo yao ni sumu ya majoka, yaani mvinyo wanayokunywa, yaani habari wanazoongeza, wanaoongea, mambo mahali wanakutana, mambo yao ni sumu, venom ni ya nyoka, ni majoka, ni sumu tu, hawatengenezi. Kuna watu unaweza kaa nao, hakuna wakati watakuonyesha njia nzuri ya kukaa. Mambo wanayotoa ni mabaya. Kwa mfano, angalia mkutano wa wezi, wakati wanapanga kwenda kuiba ama wakati wanapanga kwenda kuua mtu, unafikiri hapo sini mambo ya kama, yani maneno yao, mvinyo wao ni sumu, ni nyoka mbaya sana, kwa sababu wanaongeaga aki huyo mtu asipotoa hiki ama asipofanya hivi, tunataka tumalizie, tumuue. Unaona, sasa ndio hiyo tunaelezwa, yani mambo yao ni maovu, ni giza tupu, uchungu mkali wa nyoka. Hawa watu ni zaidi ya nyoka, na nyoka anarudiwa sana kila mahali ambapo anaelezwa na mtu wote. Hakuna mtu aogopi nyoka, hata wale wanaishi na nyoka huwa zinawageuka wakati mwingine na kuwamalizia. Kwa hivyo nyoka ni yule hawezi kuelimika, kuaminika kabisa. Unamuona, unaona kama ni mzuri, lakini anaweza kukugeuka wakati wowote. Ndio maana tunaelewa, na sumu yake kawaida watu wengi huwa hawaishi. Kwa mfano kama hawa joka wanaitwa majoka hawa najaribu kusema juu ya nyoka fulani wanapatikana kule katika nchi ya Egypt, Misri. Hawa nyoka ni wadogo sana, na Farao alitumia sana nyoka hawa kwa sababu ya kumaliza watu wale wanamkasirisha. Na ndio naona kichwani chake palikuwa pamewekwa alama ya nyoka, kwa sababu nyoka ana mambo mengi sana anasimamia, na mengi sana wanadamu hawajafahamu. Na vile vile utaona hata madaktari wa kutibu ule mti wao wanaweka, unaona nyoka ametambaa mahali pale, anaonyeshwa nyoka wawili wanapitana namna hii. Kwa hivyo nyoka ana mambo ambayo wanadamu hawajaelewa. Na ukisoma historia kama ya Maya kule Mexico na Incas na wengine, utaona mambo yote yaliendelea upande wa nyoka ilikuwa namna hii. Kwa hivyo nyoka hawa ambao wanapatikana kule Misri ni nyoka aliye mdogo sana, mdogo sana, ambaye anaitwa kwa Kiingereza asp, ASP. Hawa nyoka wadogo akikung'ata tu kidogo hauwezi kaa. Inasemekana hata sekunde 6 haziwezi kuisha kabla hujaondoka. Ndivyo unaambiwa ati mambo mengine watu wanakuletea, wananena na wewe, wanakuingiza, wanakujaza sumu kama zaidi ya nyoka hao ambayo inakuja kukuadhiri wewe na kukumaliza, hata kumaliza jamii yako na ukoo wako. Je, haya hayakuwekwa akiba kwangu na kutiwa muhuri kati ya hazina zangu? Yaani mambo haya Mungu aliyanena, yalikuwa ndani yake na akaeleza watu tangu tulipoanza kusoma, tangu wakati wa Sinai. Tunaona ya kwamba mambo haya yalikuwapo, ameiweka ndani yetu, tunajua ni hazina na imepigwa muhuri. Kumbuka hata wakati wa Danieli alipoelezwa juu ya siku hizi za mwisho, ukisoma Danieli 10 utaona ya kwamba Danieli aliambiwa mambo haya alipofunuliwa baada ya siku 21 aliambiwa nini? Mambo haya yafunge na upige muhuri. Ndiyo hii Mungu anatukumbusha, anatuambia mambo haya yapo na yamewekwa tu na yameanza kutokea sasa siku hizi tulizo nazo za mwisho. Kwa hivyo hizi ni siku za hatari. Kisasi ni changu mimi. Yaani wakati unataka kulipisha kisasi, yaani vengeance, wakati unataka kulipisha kisasi, wewe usilipishe kisasi hata watu wakikukosea namna gani. Wewe mtu unaye muogopa Mungu, mtu unayempenda Mungu, mtu anayepita njia za Mungu, wewe si kujilipishia kisasi. Mungu anasema kisasi ni chake, yeye ndiye atajilipishia kisasi, kwa sababu anajua wale watu wote wanaotenda maovu, yeye anawajua na anajua chanzo chake kama mwisho wake. Kwa hivyo wapenzi, anakuambia usijiingize huko, na ndio kawaida mimi huambia wale tunahusika nao katika kanisa letu, nawaambia mambo mengine yasiwe mzigo kwako. Ukiona jambo hili si la kwako, achana nalo. Haya, endelea na mambo mengine, wachana na hilo kabisa. Mungu atakuja kushughulikia. Kwa hivyo wapenzi, mambo ya kulipisha kisasi, mambo ya kusema huyo alinifanya hivi, ataona. Ataona nini? Wewe unaweza fanya kitu gani? Achana naye, Mungu atashughulika. Wakati Itakapoteleza miguu yao, maana siku za msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Kwa hivyo usikimbie kutoa hukumu kwa jambo lolote. Achana nao, miguu yao itateleza. Unasikia, miguu yao itakapoteleza, yaani wakati katika ile dhambi wanazofanya na maovu yao, hapo itakapoteleza itawaleta haraka na msiba wao utakuja. Hali yao ya kulia na kusaga meno itafika. Kwa hivyo wewe usishughulike, achana naye. Bwana anakuambia hukumu yao imekaribia sana, na mambo yatakayowapata yatafanyika kwa haraka sana. Mengi utashuhudia na utaona ikitendeka. Wapenzi, tukaeni upande wa Mungu ili tuone mbali, tusiwe watu wa kuonwa tu wakati tunaadhibiwa, lakini tuwe watu wa kukaa na kuwaombea wengine, ikiwa Mungu wetu tunaona mapenzi na matakwa yake na vile anavyotenda. Na kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake. Mungu kati ya watu hawa, taifa hili ambalo ni la uovu katika ulimwengu huu, unajua litakuwa limechanganyikana, kama vile neno la Mungu linatuambia achaneni na kondoo na mbuzi. Mungu atakuja kuamua ni gani, ama vile anasema mbegu nzuri na mbegu mbaya, yeye ndiye atakuja kuchagua jue ni gani. Ndio hapa anatueleza ya kwamba Bwana ataamua watu wake, atajua watu wake ni hawa, kwa sababu yeye ndiye anaona roho zetu na ndiye anatujua. Atawahurumia watumwa wake aonapo ya kuwa nguvu zao zimeondoka na ya kuwa habaki mtu aliyefungwa wala asiyefungwa. Wakati watu watamrejeshea, watarudi kwa Bwana, wakati watu wataacha mambo yao mabaya, wakati nguvu zao na uweza wao itakwisha, hapo ndipo Bwana atakuja aondoe kati yao watu walio wazuri na watu walio wabaya. Kwa hivyo wapenzi, tukiwa katika dunia hii, kumbuka tumechanganyikana na watu wazuri na wabaya. Kumbuka katika dunia hii hata tunakutana na maadui zetu madukani na mahali pote, hata kule katika hekalu tunakaa, watu hawako pamoja. Mungu ndiye anaona roho za watu vile ambavyo zimekaa. Kwa hivyo wapenzi, tuwe watu wa kujua mambo haya na mambo yote na hukumu zote tunamwachia Mungu wetu, naye atasema iko wapi miungu yao mwamba waliotumaini? Kwa hivyo wapenzi, Mungu ndiye atakuja aseme wale ambao hawakunitumaini Mungu wao yuko wapi? Na ile miamba yao waliokuwa wanasema wanatumaini, kwa sababu yote atakuwa ameimaliza na ameiondoa kabisa, haipo tena. Ana uliokula shahamu za sadaka zao na kunywa divai ya sadaka zao na kinywaji, na waondoke na kuwasaidia ninyi, na wawe hao himaya yenu. Kwa hivyo wapenzi, neno hapa linatuambia ya kwamba waliokula shahamu za sadaka zao, shahamu maana yake ni unono, mafuta, yani unono, the fat. Wakati mnatoa sadaka zile unono ama baraka zinazoambatana na hizo, hao walikula hizo, hao manabii wa uongo, hao waliokuwa wanafunza maovu, wako wapi? Walikula sadaka hizo, wakakula shahamu zao, unono wake, mafuta yake, na vile vile divai zake wakanywa. Hawa waondoke na kuwasaidia ninyi, hao hawako, wawe himaya yenu, yani ati wawe ndio wanawapa protection, ati ndio wanawalinda. Hawapo, wametoka. Hao watu watakudanganya, lakini wakati unaingia katika shida hawapo kukusaidia tena, hawawezi kuwa himaya yako, hawawezi kuwa kinga yako. Kwa hivyo, na walikula utajiri wako wote, walikula baraka zako uliwapelekea. Kwa hivyo hawa ni maadui, hawa ndio tunaambiwa, Bwana anauliza wako wapi mwamba wao huo uliko wapi sasa na umetoka? Fahamu sasa ya kuwa mimi naam, mimi ndiye. Ya hapa ni Mungu anajieleza hapo. Unatakiwa hii 39 uelewe vizuri sana. Mungu anasema hata ingawaje walikuwako hao, ufahamu, uwe na ufahamu, ujue ndani yako ya kwamba Mungu ndiye, naam, na anarudia mimi ndiye. Hiyo kwa Kiingereza ndio mnasema I am who I am, I am, mimi ndiye. Kwa hivyo wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Ujue ya kwamba duniani kote na mbinguni na hata chini ya ardhi hakuna Mungu mwingine ila Mungu huyu tunayeabudu ambaye ni Yahweh. Kwa hivyo wapenzi, ujue ya kwamba Mungu hachanganyishwi na chochote na huwezi kumfananisha na chochote, ila mimi, hakuna Mungu mwingine. Mimi naua. Sikiliza hapa, Mungu anasema yeye ndiye huua, yeye ndiye huachilia watu wauawe, yeye ndiye hufanya sisi tufe katika roho na katika mwili.
Anasema hivyo, na anasema mimi ndiyo vile vile nahuisha, I revive, mimi ndio hurudisha uhai. Kuhuisha ni kurudisha uhai. Mimi nimejeruhi, mimi ndio huweza kujeruhi watu, mimi ndio huleta injuries kwa watu, tena naponya. Mimi ndio Mungu ambaye ni mponyaji wao. Kwa hivyo hapa kuna majina kadhaa ya Mungu. Wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Wakati Mungu amesimama, amesimama na wewe, hakuna mtu anaweza kukutoa. Wakati Mungu amekasirika na wewe, hakuna mtu anaweza kukutoa katika hasira za Mungu. Ni Mungu mwenyewe, huruma zake ndiye atakayeweza. Kwa hivyo ufahamu hapa ya kwamba Mungu ndiye anasema mimi ndiye, na mwingine hakuna Mungu mwingine kama yeye. Yeye ndiye anaua, yeye ndiye anahuisha, na yeye ndiye anajeruhi, na vile vile yeye ndiye anaponya. Wala hapana awezaye kuondoa mtu yeyote, kuokoa kutoka katika mkono wa Mungu. Ni Mungu pekee awezaye kutenda hayo yote. Kwa hivyo wapenzi, kuna haja gani basi kwenda kutafuta miungu wengine ikiwa Mungu tunayeabudu ndiye anaweza mambo haya yote katika maisha yetu? Maana nainua mkono wangu mbinguni na kusema kama mimi niishivyo milele. Hapo Mungu anakula kiapo, anasema anainua mkono wake mbinguni kati ya malaika waliopo na nguvu zote katika ulimwengu wa kiroho na madhabahu ya mbinguni. Anasema ya kwamba yeye anasema kama vile anavyoishi milele, kwa sababu Mungu hana kipimo cha miaka, alikuwepo, yupo na atakuwepo. Kwa hivyo Mungu hakuna wakati unaweza kumpimia. Yeye ni Mungu na habadiliki, alikuwepo, yupo na atakuwepo. Kwa hivyo wapenzi, ndio anasema milele. Kwa hivyo anainua, ameapa ha? Nikiunoa upanga wangu, ati akinoa upanga wake wa umeme. Upanga wake wa umeme, unajua ni radi. Wakati kuna kuja mvua, hata kabla haijafika, unaona radi huko. Wakati tunasema katika sayansi wamesoma, wanasema ati wakati radi unaona imetokea hivi, ile kama moto huko juu mawinguni, hapo ni wakati hewa joto na hewa baridi zinakutana, zikigongana ndio inatokea namna hiyo. Hivyo ndio sayansi inasema. Lakini hapa Mungu anatuambia huo ni upanga wake, yeye ni upanga wake, na anasema ya kwamba wakati huo upanga wake wa umeme wa radi mkononi wangu nikishika hukumu, wakati ameshika hukumu kuja kutuhukumu, nitawatoza kisasi adui zangu, nitawalipa wanaonichukia. Watu wanaonichukia, wakati huo Mungu anasema atakuja na kuwalipisha. Kwa hivyo wapenzi, sijui kama umewahi kuona nguvu za umeme zikifanya kazi, radi, the storm. Wakati hiyo storm, radi inalia huko. Nimewahi kuwa wakati mmoja katika sehemu fulani katika area ya Kisii. Huko kuna radi nyingi, kuna milima mingi na mambo mengi na mambo mengi yalikuwa si mazuri tu. Hata mmewahi kusoma historia, sehemu zingine zina uchawi mwingi sana na mambo mengine. Na wakati kuna nyesha mvua hizo kubwa, radi hata sehemu zingine utakuta ilikuwa inatoka na inakuja inapiga nyumba, inapiga miti, inapasua mpaka watu wakaweza kuweka hata shule, watoto wanauawa sana wakati huo. Na unaona ya kwamba hukumu hii ni hukumu ya Bwana, kwa sababu tumeiona ndiyo hii hapa hukumu. Huwa ni hukumu kwa mambo kadhaa ambayo sisi hatuelewi katika ulimwengu huu, lakini Mungu anaelewa katika ulimwengu wa kiroho na anajua ni kwa nini anakubali kutenda, na ndio ametueleza hapa, nikiunoa upanga wangu wa umeme. Na basi akija kushika, ikiwa ni hukumu, basi anakuja na kutoza adui zake, anawalipisha, anaondoa na anaondoa chuki zake. Kwa hivyo wapenzi, huwa ni hukumu, na wakati mwanadamu kwa hekima yake ameweza kuweka zile aina fulani ya tunaita arresters, yaani wakati hiyo radi inatokea inaweza kuarrest, inavuta mahali pale. Zamani tulikuwa tunaambiwa ya kwamba kama ungeweza kupata hiyo ushike, utakuta jogoo mwekundu ndani yake. Mambo mengi tuliambiwa tu maize na mengine, hata katika historia ya Wayahudi na mengine ambaye anachunguza ndani yake kuna mambo mengi kama hayo, na katika tabaka zetu na jadi zetu za kitamaduni za Kiafrika mambo haya yapo. Kwa hivyo wapenzi, yanaelezwa, lakini sasa tunaiona katika maandiko matakatifu haya ya Mungu, unaona ya kwamba ni upanga wa Bwana ambao huwa ni hasira wakati amekasirika, na huwa ni hukumu yake, anakuja kwa sababu ya wale ambao wamekuwa adui zake. Nitailevya mishale yangu kwa damu. Yaani wakati hiyo mishale inakuja ya moto kama ile ilikuja Sodomu na Gomora, uberiti ule, wakati ilikuja, anasema atailevya na damu.
Yaani ataua watu iwe kama hiyo imelewa na damu. Wakati umelewa ni yani hata ujifahamu, damu imemwagika kila mahali. Hivyo ndio yani itakunywa damu, watu watakufa kwa wingi. That's what it means. Inaaminisha hivyo ya kwamba watu watakufa, watu watakufa kwa wingi wakati hasira za Bwana zimekuja. Hebu kumbuka tu Sodomu na Gomora, kumbuka wakati Waisraeli walienda vitani na Wafilisti wakaachiliwa. Mambo haya hata si mbali. Kumbuka wakati vita vya pili vya ulimwengu, kumbuka vita vingine vya mbele na mambo kama hayo, na vile vinaendelea wakati huu. Kumbuka vile umeona clashes ya makabila ikiuana, wakati watu wanaona damu ni kama kawaida. Hivyo ndivyo unajaribu kuelezwa. Wakati hukumu kama hiyo imekuja, huwa watu wameondoka katika njia za Mungu. Na wakati watu walioteuliwa wakiondoka katika njia za Mungu, hasira za Mungu huwa zinaongezeka na nchi inakuwa katika hatari kubwa. Na upanga wangu utakula nyama, yaani hautarudi bure. Upanga huo wa Mungu lazima uue, lazima umalize, ndio kula nyama, pamoja na damu ya waliowaua na waliotekwa nyara katika vichwa vya wakuu na waadui. Kwa hivyo hata wafalme wote wataliwa na upanga huu, kwa sababu upanga wa Mungu hauwezi kurudi bure wakati Mungu ameamua. Na wapenzi, nataka uangalie hapa katika Agano la Kale, wakati Mungu alikuwa anaongea na Yesu akaja akasema yeye haongei yake, anaongea ya Baba. Nataka uone wakati Mungu umemtendea maovu, Mungu ana hasira nyingi sana juu yako, kwa sababu alikuumba. Ana wivu wakati anaona unaenda kuabudu miungu mingine, na ni yeye amekuweka, na ni yeye amekuleta, na ni yeye anajua mahali umetoka. Alafu unatoka, ni kama mtoto wako, wewe ndio umemzaa na mmeo mkiwa wakati mmelea huu mtoto anatoka, anaanza kuwa mlevi wa madawa za kulevya, anaanza ukahaba, anaanza kutenda mambo maovu. Wewe kama mzazi unasikia uchungu sana. Hivyo ndivyo Mungu anavyosikia wakati anaona tunaondoka katika njia zake, tunaenda kuabudu miungu ingine, anakuwa na hasira kubwa sana, anamaliza wote, hata wale wameshikwa nyara, the kidnapped, wote hana huruma nao, anaondoa kabisa, kwa sababu wameshikwa nyara na shetani, wamekaa huko wanatenda maovu ya shetani. Yeye akija upanga wake unaanza kula nyama. Nyama ni nani? Si ni mwili wako, inapasua pasua, damu inamwagika. Kwa hivyo wapenzi, na mnakufa. Kwa hivyo wapenzi, furahini enyi mataifa pamoja na watu wake, kwa maana atatoa kisasi cha damu ya watumwa wake, atawatoza kisasi adui zake. Tena atafanya kafara kwa nchi yake na watu wake. Kwa hivyo Mungu ana huruma nyingi, hata ingawaje tumetenda maovu, ingawaje tumeondoka katika njia zake, bado ana huruma ndani yake, na ndipo anasema tuwe na furaha hata ingawaje tuko katika dunia hii ya mchanganyiko na hawa maadui na watu wasiompenda Mungu, lakini tuwe na furaha kwa sababu anasema atatutoa kisasi chake, ile hasira yake atakuja atoe na aondoke, na damu ya watumwa wake ataiona, na atafanya nini? Atawatoza kisasi adui. Sasa atarudisha madhara yote kwa adui zenu, naye vilevile anasema atatoa hata kafara. Kafara ni sadaka za damu, atazitoa kwa sababu ya nchi na watu wake, ili watu wake waweze kusetiriwa na kurudi katika wema wa Mungu. Kwa hivyo Mungu hawezi kutuacha kabisa, sisi ndio tunamwacha Mungu, lakini Mungu wakati mwingine anatuona katika ujinga wetu, anatuhurumia tu, lakini lazima angalie roho zetu tunafikiria namna gani. Wakati alinena hayo maneno, si unaona Mungu ni wa huruma, ijapokuwa ameachilia hukumu, ijapokuwa amesema na hasira namna hiyo, amebadilika pale, akamwambia Musa, ambia watu wangu katika wimbo huo, nitafika mahali nitatoa hawa maadui kafara na watu wangu watanirudia. Basi akaambia Musa maneno yake ya mwisho pale mstari wa 44, akamwambia nini? Musa akaja akasema maneno haya yote ya wimbo huu masikioni mwa watu, yeye na Yoshua mwana wa Nuni. Basi mambo haya yote ambayo tumesoma katika wimbo huo, Musa alikuwa amekuja na kuyanena mbele ya watu, kama ninavyonena kwako siku ya leo, wewe unayesikia, kwa sababu nasimama niaba hiyo. Musa hayuko sasa, maandiko ndiyo yapo, na ndiyo sasa tunaeleza maandiko haya kupitia Roho wa Mungu, ya kwamba tukiwa na mashahidi ambao wataendelea na kazi ya Bwana baada yetu. Na alisema masikioni mao, kwa sababu wanasikia, wana masikio, wanasikia. Akasema juu ya wimbo huu, yaani wawe, maana ya jina hili wimbo kutumika hapa Ni uwe unaimba, uwe wimbo uko katika ulimi wako, katika sura yako, katika milango yako, miimo na kila mahali. Yaani ukiangalia hata nyumba yako hivi, unaangalia unaona hapa kuna maandiko matakatifu. The heavens declare the glory of God, the skies proclaim the word of his hands. Zaburi 19 mstari wa kwanza. Hata wakati sisomi Biblia, nikiangalia hapa ukutani ninasoma neno hilo. Nikiangalia pale naona mikono ya inanikumbusha maombi. Wakati mwingine nikiangalia hapa naona mkono ya maombi. Nikiangalia, yani katika nyumba yako, katika mahali upo, weka kitu cha kuwa kinakukumbusha. Hata wakati ukiona tu hivi unaona na ulisikia mara moja, unarudia na unaanza kutenda maovu. Usiache tu ati kila kitu inakaa namna hii, weka kitu cha kukukumbushaga. Na hapa unaangalia, unaona hiyo ni mikono ya maombi. Haya, sijaomba leo. Unaangalia unaona msalaba hapa, ninaangalia ninaona oh, hapo pana msalaba. Nina nini? Sijaomba leo. Mambo kama hayo, wapenzi, hivyo ndivyo tunaambiwa katika kitabu hichi cha Deuteronomy tulisoma hapo 6 tulipoanza. Ati uandike mambo haya, ndiyo hapa inarudiwa, iwe kama wimbo ndani yako, isitoke. Hata wakati unasikiza, sikiza mambo yanayohusu Mungu. Unaposoma, soma vitabu, hata ukisoma vingine, uwe at least unasoma kitabu kinahusika na mambo ya Mungu. Hivyo utakaa karibu na Mungu kila wakati na hautakuwa mbali. Na kuna shahidi, ndiyo maana unasikia Musa akawaeleza watu wote wakiwa na masikio yao kusikia, na vile vile walikuwa na mwana wa Nuni ambaye atachukua kazi hii baada yake. Basi Musa akamaliza akawaambia Israeli wote maneno haya yote. Kwa hivyo namalizia na kusema maneno haya yote tangu tulipoanza kusoma pale kitabu cha Mwanzo, umeyasikia yote, umeyaelewa, na wewe sasa si wa kuambiwa. Tumesoma mstari kwa mstari, mstari kwa mstari. Sasa hata kama ulikuwa hujasoma Biblia kiasi hicho, sasa kila mstari kuanzia Genesis Mwanzo mpaka hapa umesoma laini zote za Biblia. Hakuna mtu atakuja akudanganye. Shetani hata kudanganya sasa, kwa sababu tayari wewe umesikia na masikio yako, umesoma mwenyewe mstari kwa mstari, umeelewa. Na mahali hauelewi unaambia Roho Mtakatifu, njoo kwangu unikumbushe na unifunze. Basi akamaliza maneno haya yote, akajua watu wamesikia, watu wametembea naye, waliona moto katika mlima Sinai, wani wokovu ukija, wanajua radi za Mungu na hukumu ya Mungu na mambo ya sheria za Mungu. Basi aliponena maneno hayo yake ya mwisho, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote, yaani muyaweke katika mioyo yenu, ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, ambaye nawaelezea, ambaye mnayasikia na ambaye mtayasikia hata siku, hata wakati hatutakuwepo katika dunia hii. Kwa sababu wakati mwingine nakaa nasoma vitabu ya watu wengine walienda mapema, walihubiri neno hili, wakafunza na nini, wakaondoka, lakini waliofunza tunayasoma mpaka sasa, na sisi tunayofunza sasa, mnaonisikiza sasa, hata wakati hatupo, itaendelea kusikizwa katika ulimwengu. Vitabu vitaendelea kusomwa ili watu wakumbuke ya kwamba kuna Mungu, ili vijana wetu, wasichana wetu, watoto wanyonyayo na walio na mvi wasije wakamalizwa kwa hasira za Bwana. Neno la Mungu litakuwa linadumu. Na anasema naye waamuruni, yani muwaambie watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii. Kwa hivyo mwambie watoto wenu, mwambieni watoto wenu wakati mnazaa watoto, wakati mnaleta watoto katika madhabahu na kwingineko na nyumbani mwenu, muwaambie juu ya Torati hii, muwafundishe mambo haya wayajue. Hata Muislamu huwa mtoto anapozaliwa, kitu cha kwanza wanamwambia juu ya Allah, wanamuinua, wanamuweka wakfu kwa Allah. Sisi Wakristiano hatufanyi hivyo. Unaacha tu, hata wengine hawajui vitovu vya watoto wao vilipelekwa jui kabisa, hawahusiki. Waislamu wengine unakuta hata mtoto akizaliwa, ile mnaita placenta ikitolewa inaenda inazikwa mahali na wanapanda miti, wanaita kushindikwa moyo. Basi wakishaweka namna hiyo, mti huo unapomea, wanakumbuka mtoto huyo na kila kitu namna hii. Mambo yapo mengi ya ukumbusho ya mambo yao, lakini sisi Wakristo tunawachaga mambo mengine, tunasema sio hiyo, haina maana. Kumbukeni Torati, fundisheni watoto wenu, mwambieni Mungu ana hasira, waambieni wakati mwingine Mungu havumilii, anasikia wivu sana tunapotoka katika njia zake. Kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu. Neno hili Torati si ati ni jambo lisilofaa kwenu, ni maisha yenu.
Hii neno la Mungu ni maisha yenu, ni maisha yenu, ni maisha yangu hata na mimi. Nikiliacha ni kifo. Kwa hivyo wapenzi, si jambo ati la kuchezewa, ni jambo tujue kujua neno la Mungu na kukaa karibu na Mungu. Hiyo ndiyo uhai wetu, hiyo ndiyo maisha yetu. Na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi muivukiayo Yordani kuimiliki. Katika ufalme wa Mungu tunapoenda kukaa mahali tupo sasa, tukiweka amri zake, torati hizi tuzikumbuke. Torati ni yote, vitabu vyote vitatu uwe navyo, uwe unakumbuka kwa sababu umesikia. Anatuambia tutaishi vizuri katika nchi ambaye tunaitaka ufalme wa Mungu, nchi ambaye tunaenda kuimiliki katika ufalme wa Mungu. Mungu awabariki wapenzi. Wapenda, tutakuwa tunakomea pale siku ya leo. Na tutaguza hapa mstari wa kumalizia ili tuweze kumaliza kitabu hiki. Ukiangalia sasa hapo, Musa amemaliza kila kitu, amesema kila kitu na vile utaweka torati. Anakuja sasa, tusikie kifo cha Musa. Ametoka sasa, anaondoka, amemaliza kazi, ameambia watu kila kitu. Sasa ni siku zake za kuondoka, na death of Moses, yani kifo cha Musa. Utaona Bwana akasema na Musa. Sasa ni Mungu amekuja kuongea na Musa, akamwambia sio hiyo hiyo, akamwambia siku hiyo hiyo, wakati amemaliza kuongea na wana wa Israeli, Mungu aliongea na Musa siku hiyo hiyo. Hakungojea tena ati Musa atarudi na wakati mwingine, hapana. Akamwambia, kwea mlima huu wa Abarimu, uende mlima huu wa Abarimu, uende juu ya mlima huu ambao unaitwa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabi kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanani ni wapayo wana wa Israeli kumiliki. Basi ameambiwa mahali ataenda, na hapo mahali anapoenda basi ameambiwa aende apande huo mlima wa Abarimu, na akifika pale aende katika kilele cha Nebo aweze kujionea nchi ya Moabu na kwingineko, nchi ile Lutu na wengine walikuwepo. Akishaona nchi hiyo yote na milima yake na kila kitu, aone nchi ile watu wa Mungu watamiliki. Na ningependa uone Abarimu ni milima iliyo kule katika nchi ya Moab, mashariki ya Moab. Huko ndiko ambako kuangalia Jericho. Hapo ndio alipanda milimani aone nchi yote kabisa. Mtu wa Mungu hawezi kufa bila kujua watu wake amewaacha namna gani, ambao wamekuwa washiriki na wengine atakuwa amewapa mambo yote anayohitaji. Na basi akaambiwa aende katika mlima wa Nebo. Mlima wa Nebo ni mlima wa nabii, maana Nebo ni nabii. Na utakumbuka kuna mungu mmoja alikuwa Maruku na wengine wanaabudiwa kule katika nchi ya Nebukadneza. Kumbuka wakati wa Danieli na kina Meshaki na Abednego walikuwa wanaambiwa miungu wale walikuwa mmoja ni Nebo, yani mlima wa manabii kule katika Moabi. Huo ndio maana ya Nebo. Na Pisga, huo ni mlima ambao Musa alipanda kilele hicho akaweza kuona nchi pale juu kabisa. Yaani Ijeberim aweze kuona uharibifu wote uliopo na mambo mazuri yatakayokuwa kule. Basi akaambiwa aende ajiangalie na macho yake. Mungu afichi mtu siri, anakuonyesha mambo itakayotendeka na kufunulia. Na basi akamwambia ukafe, mstari wa 50. Yaani Mungu amefika mwisho. Wakati Mungu amefika mwisho, ana sababu yake ya kumwambia Musa, kwa sababu Musa ametembea naye kabisa, na sasa anataka aondoke, hata miliki nchi, yeye atakufa tu. Basi anasema nini? Anamwambia uondoke ukafe katika kilima huko uko yako Nebo, yaani akakufia huko juu mlimani, ukakusanywe ewe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa ndugu yako Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake. Kwa hivyo wakati mtu anakufa, anasanywa, anaenda kukuta watu wao wale walikuwa na ushirika nao. Ndio unasikia makabila mengine kama Wakikuyu wanasema ngomishi yao, yani kila watu wana mambo yao, hata Wajaluo wengine wana mambo yao ya watu wa kale, wanatoa sadaka. Tunaona mtu wakati amekufa wanasema jowi jowi, yani hizo roho wanazituliza. Mambo haya yapo katika Biblia, si unayasikia sasa? Aende akalale pamoja na jamii zake. Kwa hivyo kama vile ndugu yake nani anakumbushwa ndugu yake alikufia wapi? Hapa nataka uangalie jambo moja. Musa anaenda kukufia katika mlima wa Nebo pale kileleni katika nchi ya Moabu. Na nchi ya Moabu na vile vile Rutu alikuwa katika nchi ile ya Moabu. Kwa hivyo Huku ni katika sehemu ambazo zilikuwa na mambo mengi, ni kama ni kule Sodoma na Gomora, nchi hiyo yote mahali kwa dhambi. Anakufa kati ya mataifa, yaani kati ya mambo ambaye watu bado wanatenda maovu. Na ndugu yake alikufa katika mlima wa Hori. Mlima wa Hori ni upande ule ambako ulikuwa ni wa ndugu yao Jacob, anaitwa Edom, yaani Esau. Alikufia upande ule wa Esau. Angalia, huyu anakufia upande wa Moabu na huyu anakufia upande wa Hori, na vile vile dada yake Miriam alikufia pale Kadesh Barnea, pale katika lango. Unaona? Sasa ukiangalia hayo mambo yana maana fulani ambayo nitawafunza siku nyingine. Mmoja anakufia upande wa Esau, mwingine anakufia upande wa Moabi, na Moabi unajua ni watu ambao walikuwa na madhambi mingi. Kwa sababu gani Mungu aliachilia hao wakafa katika hali ya kutoheshimika namna hiyo? Kwa sababu gani? Kwa sababu hii, kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli katika maji ya Meriba, yaani strife, maji ya kupigania, yaani katika kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 7 na vile vile kitabu cha Hesabu 20 kuanzia mstari wa 13 mpaka 24. Hapo Meriba, maji ya Meriba huko Kadesh, mahali ambapo Miriam alikufia pale, ambapo mahali palikuwa na maji katika bara ya Sini kule jangwani. Kwa hivyo, kwa kuwa hamukunitakasa katika wana wa Israeli, hawakusema Mungu ni mkuu, walisema ni hawa. Kumbuka wakati ambapo Musa alipiga lile jiwe, alipiga mara mbili, akasema kujeni munywe kila saa ni kuniitisha maji. Hawakuliinua jina la Bwana. Wakati unakataa kuinua Mungu, unasema ni wewe, Mungu anaingiwa na hasira sana na anaweza kukuachilia. Mambo yote tunatenda kwa sababu Mungu anatenda akiwa ndani yetu. Kwa hivyo hiyo ndiyo ile sababu Mungu alikosa kuheshimu Musa siku ya mwisho, akamwambia hautaingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mlinikosea, wewe na ndugu yako mlinikosea siku hiyo. Na vile vile utakumbuka tumekumbushwa hata dada yake Miriam alipokufia pale Kadesh Barnea. Na Miriam alikuwa mzuri sana, alikuwa baraka, eh? Na vile vile hata yule mwingine alikuwa akishika mikono ya Musa anaitwa Huri, wakiwa na Joshua na Harun. Kumbuka siku ile kule milimani kule Refidim, wakati huyu naye Huri katika Bible history na mambo yale nimeingia katika Biblia, umekuta ya kwamba wakati Musa alienda mlimani kwenda kuchukua amri 10 zile za Mungu akaja nazo, hawa walipoabudu ile sanamu walitengeneza na huyu Haruni, kwa sababu Haruni kama hangetengeneza wangemuua. Na inaonekana Huri alikuwa amewaambia, ameambiwa kwanza watengenezee sanamu hizo za Misri waanze kuabudu kwa sababu Musa ameenda. Yeye akakataa. Alipokataa watu wakamuua. Walipomuua Haruni akajua hata yeye akikataa atauawa. Ndio aliwaitisha vipuli vyao na dhahabu zote walizobeba wakazitoa. Alidhani watakataa kutoa, lakini walizitoa zote, na akalazimishwa kuwatengenezea hiyo ndama ya kuabudu. Mambo haya nataka unaingia ndani, unaona nini kilitokea, unaona Huri aliishia pale. Kwa hivyo wapenzi, mambo haya sasa, hawa watu wa Mungu ambao wamekuwa na sasa, Musa alikuwa ametolewa ndani ya maji, Moses in water, yaani ametoka ndani ya maji, uhai wake. Sasa anarudi kupitia pale juu mlimani, akiona mambo yote, amerudi kama maji katika kupotea, amerudi mahali ambapo ni siri ya Mungu tu ambaye anajulikana, mahali ambapo atamzika. Na wakati nataka uingie katika ulimwengu wa kiroho uone Musa alitolewa ndani ya maji vile aliitwa Moses, na wakati alitolewa na maji hawezi kuzikwa tena, watu waone maji mahali imezikwa. Hapana, uhai umezikwa wapi? Basi Mungu mwenyewe ndio anarudi na uhai wa, na ndio maana kaburi ya Musa haijulikani na mtu yeyote mpaka leo. Siri hii ni kubwa, imefichwa, lakini nataka uingie ufahamu na kuguzia kidogo. Maji hauwezi jua utazika wapi. Ukiwaweka hapa yataenda tu, ukiyamwaga hapa yataenda, mengine yataenda ndani, mengine na huwezi kufahamu, mengine yataenda evaporation namna hiyo, na huwezi kufahamu. Musa alikuwa maji, bana yake kutoka ndani ya maji, alikuja kuokoa wana wa Israeli. Tunaokolewa na nini? Water is life. Kwa hivyo wapenzi, kuna siri nataka mfunguke akili muanze kuona Mungu ni roho, anatenda kazi namna gani. Basi akaenda na Musa. Hawa wengine walikufa mahali tunaona kina Haruni, hawa ni makuhani, kina Kadesh Barnea, watu wa baraka, kina Miriam, mambo hayo unaona, lakini Musa alitolewa ndani ya maji na ameenda. Kwa hivyo wapenzi, Akaambiwa kwa sababu hawakumtakasa. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu aliwaondoa. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko kuingia hiyo nchi ni wapayo wana wa Israeli. Hautaingia kamwe, wewe mambo yako yameisha, utarudi. Na unakumbuka Genesis 1 verse 1, maji haikuumbwa, Roho wa Mungu alikuwa ananing'inia juu ya maji na Mungu alikuwepo, na Musa alitolewa ndani ya maji. Na siri hii nataka siri hizi za kiroho ukizifahamu kidogo, maisha yako yanakuwa sawa sawa. Kwa hivyo Musa akamrudia Bwana, Bwana anajua mahali alienda, uhai ukarudi. Kwa hivyo wapenzi, sura hizo mbili tutaendelea nazo, tutakoma mahali hapo kwa leo, na Mungu wa rehema awabariki sana unaposikiza, na ningekuomba, naona ingia ndani zaidi, unaomba Mungu anakufunulia mengi katika roho na unafahamu Mungu ni nani, kwa sababu amekwambia yeye ndiye huua. Kumbuke hiyo kabisa, usije ukasahau. Amekuambia vizuri Mungu huyu wetu, amekuambia mimi ndimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine kama mimi. Mimi naua ni mimi, nahuisha ni mimi, najeruhi ni mimi, naponya ni mimi, wala hapana awezaye kuokoa kutoka katika mikono yangu. Siri hiyo ukijua na usimame upande wa Mungu, tangu leo nitakuita mbarikiwa, na Mungu akubariki, akutendee mema. Tembea pamoja na Mungu siku zinazosalia ni nyingi tu, kwa sababu Mungu ana kazi ametayarisha hatima yako ambaye lazima umalize. Mungu awabariki sana, awatende mema, baraka zake ziwe pamoja nanyi wakati tutakutana wiki ijao siku kama hii. Amen.